Hii ina muda mrefu, imefundisha watu wengi, lakini ni chakavu. Tuna ukata, kuna vyumba takriban ya viwili havifanyi kazi kabisa kwa sababu ya ukata, yani ya miundombinu kuwa ni michafu. Lakini hii shule ina vyumba vingine vimejengwa kwa tofali mbichi, na msingi wa shule hii wote ni tofali. Kwa hivyo hali ya hii shule si nzuri kiukweli. Kiongozi wangu, nakuomba sana nipiganie hii shule ipate kubadilika. Nakuomba kwa sababu imejengwa miaka 60 iliyopita, mwaka 52 hadi leo. Iko siku moja naamini, nahisi Mungu atuepushie, inaweza ikashukia watu. Hii shule ni ya miaka mingi, inaweza ikashukia. Hii ofisi siku moja nilikuja mvua inanyesha. Hii ofisi na unavyoiona imefanywa ukarabati. Yaani hii ni miezi miwili tu ya mvua ilionyesha, ndio maana umepaona pako hivyo, lakini imefanywa ukarabati hata miezi minne nyuma haipo. Lakini tazama ilivyo. Nilikuja kila sehemu panavuja. Watu walinyavu, walitoa, yani walikaa na vimadaftari vyao wamekumbatia walimu. Niliumia sana. Hali ya shule yetu ni mbaya. Lakini kibaya zaidi, huwezi amini mkuu, hii shule kama haiko mjini. Sijui ni kwa jina la Bushi School, sijui. Haina hata umeme. Hii shule haina hata umeme. Kwa hiyo mtu akiwa na kasimu kake kuchaji mpaka nyumbani. Masikitiko makubwa sana. Lakini pamoja na yote mkuu, katika ripoti ambayo haikuandikwa hapa, naomba ukawaone idara ya maji kwa nguvu yako inaweza ikatusaidia. Kuna chemba moja iko pale juu, pale pa kuingilia maji machafu. Mvua ikinyesha huwa inafurika. Hapa uwanjani panajaa mitulinga. Nikisema mitulinga naomba ieleweke hivyo hivyo. Yaani inajaa mitulinga mitupu. Na watoto wetu hapo unavyowaona wenyewe huwa wajali. Anatembea, akiliona analipiga teke. Hivyo haya ndio maisha ambayo tulionayo.
Niseme hapa wametajwa maprofesa, madaktari ambao wamesoma hapa. Kwa ajili ya hiki ninachotaka kuongea sitawataja ni kina nani kwa ajili ya kulinda heshima zao. Lakini kwa namna shule ilivyo na watu wote waliosoma Kalobe shule ya msingi, ujumbe uwafikie huko waliko. Ujumbe uwafikie huko waliko. Wale wote, awe ni mchungaji, awe ni shehe, awe ni mwalimu, yeyote aliyesoma hapa Kalobe, kwa kweli njoo huku shuleni uone mazingira. Na kama huwezi kuja, tuma michango yako itafika. Si umeshasikia michango ya wananchi hapa inafanya kazi? Kwa hiyo mchango wako tu uende utapotea. Tuma mchango hapa shuleni, kwa kweli mambo yetu yakae vizuri. Sasa sisi leo tumekuja na mchango kidogo. Leo tumekuja na huu mchango na tumefurahi kwamba vyoo vimeshapata pesa. Kwa hivyo vitaezekwa na vitakaa sawa na vitu vyote vinavyohitajika huko. Kwa hiyo mchango wetu leo sisi tumeleta mifuko 100 na tumeona mifuko 100 ya simenti. Tumepita kwenye ofisi ya walimu, lakini pia tumepita kwenye madarasa. Ni kweli madarasa yametoboka, yana vumbi na kitu kama hicho, na kuna madarasa mawili pale hayatumiki kabisa kwa ajili ya uchakavu. Tunataka hii simenti itumike sasa kwa kuanzia haya madarasa ambayo hayatumiki sasa hivi. Nimeingia darasa mojawapo, nimeambiwa ni darasa la 3. Watoto wote darasa la 3A na darasa la 3B wote wamekaa pamoja kwenye darasa moja. Wakati hayo madarasa yaliwekewa hiyo A na B kuashiria kwamba watoto ni wengi, kwa hiyo lazima wagawanyike. Sasa wameingia wote kwenye darasa moja. Kwa hiyo hii simenti tuliyoleta ianze na hayo madarasa mawili ambayo hayatumiki, alafu iendelee sasa kuziba kwenye haya madarasa mengine.